Tanzania ni nchi inayoendelea ambayo imefikia katika uchumi wa kati. Hili ni jambo la kujivunia. Tumefika hapo kutokana na kuwa na miradi inayochangia zaidi pato la taifa na nyuma yake wakiwepo wenye fani zenu hizi. Napenda nikuhakikishieni kwa serikali inathamini sana mchango wa fani zenu hizi katika utekelezaji wa mipango yetu mikuu, hasa katika miradi ya ujenzi. Kwa hivyo mtaendelea kuhusishwa kikamilifu katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji wa wataalamu wa Kitanzania katika miradi endelevu ya kimkakati ya uwekezaji hapa nchini. Na katika eneo hili ningependa niseme kwamba serikali yetu imejitahidi kutumia makampuni ya ndani katika ujenzi wa miradi mbalimbali. Wakati wa utekelezaji wa miradi ya fedha zile za Uviko, kwa kiasi kikubwa tulitumia kampuni za ndani za wazawa, na lengo letu ilikuwa ni kujenga uwezo ili muweze kupata miradi mingine mikubwa zaidi. Napenda kusema kwamba kwa kiasi kikubwa miradi ile ilifanyika kwa ufanisi, na hapa nichukue fursa hii kuwapongeza sana kampuni zetu za ndani ambazo mmefanya kazi nzuri. Napenda nikuahidini kwamba tutaendelea kutoa kazi kwa ajili ya kampuni zetu za ndani, lakini niwaombe muendelee kujenga uwezo, na panapobidi hata muungane ili muwe na kampuni madhubuti zaidi. Hivi karibuni tumekuja na utaratibu wa kuruhusu miradi inayotekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus Finance. Utaratibu huu, kama mtu hana fedha hawezi kufanikiwa kuifanya, na njia pekee ya kuweza kujenga uwezo wa kupata hizo fedha ni kuwa na kampuni kubwa zenye uwezo. Kwa hivyo narudia ushauri wangu, kuna wakati inabidi kampuni ziungane kujenga uwezo mkubwa zaidi ili hata mabenki yaweze kuwakopesha muweze kufanya miradi ya utaratibu wa aina hiyo.